Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ni kwa muda mrefu sana watu walikuwa wakisubiri na kutaka kujua, je, ni lini hasa Diamond Platnumz anaweza akafunga ndoa, kwa sababu hizo taarifa zilikuwa ni taarifa ambazo zinaendelea sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba mtu mzima Simba atakwenda kuoa hivi karibuni na kufunga ndoa. Lakini pia vile vile mameneja wake hapa tukianza na Mkubwa Fella, lakini pia vile vile Babu Tale walikwambia moja ya vitu ambavyo anawakwaza mtu mzima Platnumz ni kwamba Platnumz hataki kuoa, na hilo jambo inaonekana moja kwa moja lilikuwa likiwakwaza sana. Na hatimaye naweza nikasema hata mlezi wa WCB hapa namzungumzia Paul Makonda ambaye aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, aliwahi kuzungumzia jambo hilo na kusema kwamba mwaka huu alipewa kazi hiyo na hivyo basi angeweza kuikamilisha mapema zaidi. Lakini jambo zuri ni kwamba imekwisha thibitika na tayari taarifa za kunyapia zimekwisha fika kwamba Platnumz na bibie Zari the Boss Lady wanakwenda kufunga ndoa hivi karibuni, na taarifa na mwezi rasmi kabisa vimekwisha wekwa na kuainishwa. Lakini moja kwa moja mimi naweza nikasema hapa hapa Matukio Online TV utapata nini chanzo cha habari hiyo, lakini pia vile vile ukweli wa tukio zima. Kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Bwana, jambo kubwa ni kwamba baada ya jana interview ya Hamisa kuweza kufanywa na Hamisa aliweza kufunguka mambo mengi zaidi, lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba leo hii kuna taarifa za chini zile chini ya kapeti zimekwisha tufikia na kwamba ndoa ya mtu mzima Diamond Platnumz inakwenda kufanyika mwezi wa 12, na hapa hapa pia nitakujuza tarehe rasmi kabisa. Inasemekana wamekwisha toa mahali na hivyo basi jambo hilo muda wowote linakwenda kukamilika, kwa sababu masuala ya mipango tayari yapo chini ya uongozi, na hivyo basi kila kitu kinaendelea kufanywa kimya kimya ili mashabiki wao waje wa surprise. Na ni jambo zuri, na pia vile vile naweza nikasema jambo ambalo litawashangaza watu wengi sana. Kwa sababu gani? Ni kwa muda mrefu zaidi Simba amekuwa akilalamikiwa na watu kuanzia mameneja wake na hata mzazi wake mwenyewe, baba yake, mama yake. Lakini baba yake aliweza kumpa uhuru mkubwa zaidi na kusema kwamba Platnumz muda ambao wataona yeye anataka kuoa basi ni muda ambao utakuwa ni sahihi kabisa. Kwa hivyo anamuomba aweze kuwa mpole na mambo mengine yataendelea, na hivyo basi akaweza kuwaomba hata mashabiki wakati mwingine waweze kuwa wapole ili waweze kushuhudia kitu ambacho kiukweli kitakuwa kizuri zaidi. Kiukweli mimi naweza nikasema kiupande wangu Platnumz atakuwa amefanya jambo la kusurprise watu, lakini pia vile vile jambo ambalo litawashangaza sana watu wengi. Kwa sababu gani? Zari inaonekana ni mwanamke ambaye anapendana naye sana, licha ya kwamba kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Kuna watu kama akina Kerry Mastoli, akina Mange Kimambi, lakini yeye amepiga moyo konde na kuamua kufanya maamuzi yake kama mwanaume. Kiukweli big shout out to you my brother Diamond Platnumz. Kwa sababu gani? Mashabiki wako hujaamua kuwaangusha, wao wamekuwa wakiamini kitu hicho siku nyingi na walikuwa wakikuombea ili uweze kufunga ndoa au kuoana na bibie Zari the Boss Lady. Na ni jambo zuri. Kwa sababu gani? Zari tayari amekwisha kukuzalia watoto wawili. Licha ya mambo yote ambayo yamekuwa yakizungumzwa siku zote, wanasema kwamba hata kama kuna mtu anakukwaza kwa namna gani, tafakari na uweze kufikiri, kuna muda huwa anakupa furaha. Kutumia yale mazuri ambayo anakufurahisha nayo, basi ni vyema ukamjaji kupitia yale mazuri na usitumie mabaya tu. Hivyo basi Simba huenda akawa ametumia mbinu hiyo hiyo pia kuweza kutafakari na kuamua ni kwa namna gani sasa mwanamke gani anakwenda kupoa naye. Wengi waliamini kabisa kwamba Zari ndiye mwanamke sahihi kwa Platnumz kuweza kuwa naye katika maisha yake. Kwa sababu gani? Wawili hao walipokuwa pamoja walikuwa wakitengeneza bondi ambayo kiukweli mimi nasema kwamba watu wote walikuwa wakifurahia kuweza kumuona Platnumz akiwa na mrembo huyo kutoka nchini Uganda mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini. Lakini ukija kwenye swala zima la upambanaji, kiukweli watu hawa wawili wote wamekuwa wakipambana usiku na mchana kuweza kuona ni kwa namna gani ndoto zao hazififii hata siku moja. Platnumz ni mwanamuziki nguri wa Bongo Flava. Mimi nimekuwa nikisema siku zote kwenye swala zima la muziki, Platnumz amekuwa akiendelea kufanya ubunifu kila kukicha, lakini pia vile vile mafanikio ambayo ameyapata katika muziki leo hii ndiyo jibu sahihi la kila kijana na kwa kila mzazi ambaye anaona kijana wake anaingia katika game ya muziki. Zamani waliamini kwamba muziki ni mambo ambayo kiukweli hayawezi kumsaidia mtu chochote kile, lakini kupitia Diamond Platnumz leo hii wazazi wengi wamekwisha jifunza na kuona kwamba Mziki una faida katika jamii, lakini pia vile vile unaweza ukageuza na kubadilisha kabisa maisha ya mtu, kwa sababu mahali ambapo ametokea Diamond Platnumz na ambapo yupo kwa sasa, kiukweli kutokana na kazi ya muziki amekwisha jipatia kipato kikubwa zaidi, lakini pia vile vile maisha yake yamekuwa bomba zaidi, na hivyo kwenye swala la upambanaji nampa credit zote. Lakini ukija kwa mwanadada Zari the Boss Lady, Zari Hassan, bosi wa maboss lady, hili jina la the Boss Lady kiukweli haliji tu, wala sio kwamba unabambikizwa tu mtu anaamua tu kukuita fulani labda the Boss Lady. Hapana, lazima kuna kitu uwe na impact katika jamii, lakini pia vile vile mchango wako uwe ni mkubwa zaidi. Leo hii bibie Zari ni moja ya wanawake ambao tunaamini kabisa kwamba ni wapambanaji, usiku na mchana wao wamekuwa wakipambana kuweza kuona ndoto zao hazififii hata kidogo. Zari amekuwa akifanya shughuli mbalimbali. Leo hii kama hujui, nitakujuza kwamba pia Zari aliwahi kufanya shughuli za muziki na kuna baadhi ya vibao vyake kadhaa aliwahi achia na vipo katika YouTube. Ukiingia hapo ukimsearch, basi utaona ni kwa namna gani Zari alikuwa akikimbiza na yeye game ya muziki kwa namna yake. Lakini ukija kwenye masuala mengine ya upambanaji, Zari aliwahi kuwa mwanamitindo, lakini pia vile vile leo hii tunavyozungumza, Zari ni moja wa wamiliki wa college ambayo inatoa elimu huko nchini Afrika ya Kusini na masuala mazima ya afya. Kwa hivyo unaweza kugundua Zari amejipambanua kwa umbali zaidi, lakini pia vile vile amekuwa akiendelea kufanya shughuli zake mbalimbali ambazo zinamuingizia kipato, na hivyo basi hata pale ambapo alikuwa na Diamond Platnumz, inasemekana kwamba moja ya vitu ambavyo vya maendeleo vilifanyika Platnumz kuanza kujenga kwa kipindi kile akiwa na bibie Zari na kuweza kuwekeza kwenye masuala mazima ya ununuzi wa nyumba. Leo hii tunavyozungumza, Platnumz anamiliki nyumba huko nchini Afrika ya Kusini. Hizo zote ni jitihada na ushauri ambao aliweza kupewa na mama watoto wake huyo Zari the Boss Lady, ambaye ameweza kuwazalia watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, ambao ni vipenzi kabisa wa hii familia. Huwezi kuzungumza chochote kile wakakuelewa kuhusiana na watoto wa huko nchini Afrika ya Kusini. Hakuna mtu ambaye atakuelewa, ukianzia kwa baba yao ambaye ni Platnumz mwenyewe, lakini ukija kwa upande wa bibi yao ambaye ni Bibi Dangote hatokuelewa. Ukija kwa baba mlezi wa Platnumz kwa sasa Uncle Shamte, kwa mashangazi hawatokuelewa kabisa. Kwa hivyo unaweza kugundua ni kwa namna gani Zari amekuwa na nyota kali. Zari nyota yake imeng'ara mpaka kwa mashabiki. Mashabiki wamekuwa wakimuombea ili aweze kurudiana na Platnumz na waweze kufanya kitu kama vile ambavyo ilikuwa zamani. Inaonekana kabisa kwamba hii ilikuwa ni moja ya couple gold ambazo zilikuwa zikitazamwa na kufuatiliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia vile vile kuigwa mifano yao kutokana na jinsi ambavyo maisha yalikuwa yakiendeshwa na watu hawa wawili. Kiukweli Platnumz aliweza kupata mafanikio makubwa pale ambapo alikuwa na bibie Zari the Boss Lady. Kubali ukatae, huo ndo ukweli. Hata kama wewe utakuwa unapinga, basi utakuwa unalako. Kiupande wangu mimi nasema kwamba Zari amekuwa ni moja wa watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa zaidi katika maisha ya Platnumz na pia vile vile katika game ambayo alikuwa akifanya mambo mengi. Zari alikuwa akiweza kuongozana na Platnumz hata katika maeneo ya location ambapo Platnumz alikuwa akienda kufanya baadhi ya vibao, na leo hii unaweza ukaona kabisa kwamba kuna ile ngoma ambayo alifanya na Rayvanny Iyena, Zari alikuwa ipo ndani. Lakini ukija kwenye upande mwingine kwenye ile ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Omarion African Beauty, pia vile vile Zari mkono wake umehusika humo, kwa sababu yeye aliwahi kuwa mwanamitindo, na hivyo basi jambo hilo linakuwa ni zuri zaidi. Nini maoni yako? Kwa sababu ndoa tayari imekwisha tangazwa kwamba mwezi wa 12 kabla ya mwaka huu kuisha, Simba anakwenda kuoa. Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inasomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.